Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Na tumshukuru Mungu. Twakushukuru, twakutukuza Baba wa milele, Mungu wa wote wenye mwili, hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ananitegea sikio asubuhi ya leo. Bwana, husika na maisha yake, husika na uhai wake, na Mungu uliye juu, uhai wake ufichwe ndani yako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, maana utasimama pamoja naye na kumsaidia. Hutamwacha wala kumpungukia, utamtetea na kumlinda, maana wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wa kushangaza. Bariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu asubuhi ya leo tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 3. Kutoka sura ya 15 na mstari wa 3 imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Ndugu yangu mpendwa, ninaendelea na ujumbe wetu ambao tunazungumzia kuhusu vita. Biblia inamtaja Bwana ambaye katika maandiko neno Bwana likiandikwa linamaanisha ya kwamba ni Mungu. Bwana ni Bwana wa vita. Mungu wetu yeye ni Bwana wa vita, ni mtu wa vita. Mungu wetu anajua kupigana, ni Mungu mwenye uwezo wa kupigana vita. Anafahamu kupambana, anafahamu, anajua kupigana vita. Ndiyo maana maandiko yanamuita yeye kama Bwana wa majeshi. Ni Bwana wa majeshi, maana hakuna majeshi bila kupigana. Mstari niliousoma unaeleza habari za Bwana kama mtu wa vita. Hizi zilikuwa ni sifa katika wimbo ambao Musa aliwaongoza Israeli kuimba baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, watu waliokuwa wakiwafuatia kwa maana ya Wamisri ambao walipanga ya kwamba tunakwenda tuwaue, wakapanda magari yao, wakawa wanawakimbilia Israeli ili waweze kuwarudisha Misri, ili waweze kwenda kuwatumikisha tena. Wakawa wanawatafuta ili wawapeleke tena, waende wakawajengee mji, waende kubeba matofali ya moto, waende kuteswa tena katika nchi ya Misri. Wakawafuatia, maana wakasema tumefanya makosa kuacha Israeli waende zao, ni nani sasa atakayetutumikia? Wakajipanga wateule wa Farao, wakakimbia kwenda kuwarudisha Israeli. Bwana alimwambia Musa, akasema, Musa, mbona mnanililia mimi? Akawaambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Akamwambia Musa, piga fimbo katika bahari ya Shamu. Fimbo ikapigwa na maji yakageuka, yakabadilika, yakawa machungu upande wa kuume na upande wa kulia. Israeli wakapita katikati kama nchi kavu, wakavuka. Ndipo watu wa Misri walipoona njia iko wazi, Akasema na sisi tutapita kama walivyopita wana wa Israeli. Biblia inasema Bwana ambaye ni mtu wa vita akayafanya magurudumu ya magari yao kwenda kwa uzito. Bwana akamwambia Musa, piga tena bahari, na maji yakarudi yakawafunika. Mizoga yao ikaelea katika bahari. Baada ya kuona ushindi huo ambao Mungu amewapigania watu wa Israeli, ndipo wakaimba wimbo wakasema, Bwana ni mtu wa vita. Nami asubuhi ya leo nimekuja nikwambie mpendo unanisikiliza, ya kwamba pengine haujui ya kwamba Bwana ni mtu wa vita. Umetafuta wachawi wapigane vita yako, umekwenda kwa waganga, umepewa hirizi ili ushinde vita yako, lakini nimekuja nikwambie Bwana ni mtu wa vita, yeye ana uwezo wa kupigana. Na asubuhi ya leo katika jina la Yesu, wale wote wanaokufuatia magurudumu yao yakaende kwa uzito, nyaraka zao zikaende kwa uzito, mipango yao ikaende kwa uzito. Bwana aliye mtu wa vita apiganie maisha yao. Wanaopanga hila juu yako, wanaopanga njama juu yako, Bwana mtu wa vita na akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mtu wa vita, yeye ni Bwana wa vita, ni Mungu anayejali haki. Wewe mwenye haki ambao unapigwa vita kwenye ofisi yako kwa sababu ya haki yako, ninakwambia asubuhi ya leo usiogope, ni lazima utashinda. Unaye Bwana wa vita atakupigania, hata wakifikiri wamekushinda kwa kukuondoa katika ofisi hiyo, usiogope, maana ni kweli Yusufu aliuzwa, ni kweli Yusufu alinunuliwa, lakini hakuishia kuwa mtumwa, akawa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Maana Mungu wetu ni mtu wa vita. Usiogope mwenye haki unapopigwa vita. Yesu anasema, Mungu anasema usiogope, maana vita hiyo sio yako, vita ni ya Bwana. Vita yoyote unayopigwa kwa sababu ya kutenda haki, vita sio yako, vita ni ya Bwana. Yeye hata kuacha uangamie, yeye hata kuacha upotee. Utasonga mbele, utainuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa damu ya Yesu. Mwenye dhambi anapofanikiwa ni kwa sababu ili aangamizwe. Mwenye haki anapofanikiwa, imeandikwa, utajiri wa Bwana ni mzuri, nao unafurahisha moyo. Asubuhi ya leo Mungu na aufurahishe moyo, apigane vita inayoinuka juu yako, apigane vita inayosimama juu yako katika jina la Yesu. Hautashindwa, hautapigwa, utapiga, hautanyongwa, utanyonga, hautashindiliwa, utashindilia, hautakuwa chini, utakuwa juu. Maadui zako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba, maana unaye Bwana ambaye ni Bwana wa vita. Nataka kuomba asubuhi ya leo na wewe ambaye unapitia vita, upo katika vita, maisha yako yamezungukwa na vita, na unaona kama unakwenda kushindwa, unaona kama utapigwa. Weka mikono yako kifuani asubuhi ya leo. Nataka niombe na wewe, nataka niseme na wewe, vita hii hauko peke yako. Bwana yupo na neno lake, na vita sio yako, vita ni ya Bwana. Weka mikono yako kifuani sasa, niweze kuomba pamoja na wewe kwa habari ya vita iliyoko mbele yako, ili Mungu apate kukushindia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, ulituma neno lako, ulituma neno lake lituponye. Neno hili limetumwa kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anayepitia vita kali katika ndoa yake, anayepitia vita kali katika biashara, anayepitia vita kali katika huduma yake, anayepitia vita kali katika ofisi yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana uliye mtu wa vita, Kwa haki yako umtetee, simama kwa haki yako, utembee pamoja na yeye kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na vita zilizosimama zinazojiinua juu ya msikilizaji wangu huyu. Ninaweka upanga wa moto kumzunguka kwa jina la Yesu Kristo. Hatapigwa bali atapiga kwa jina la Yesu. Watashindana naye lakini hawatashinda, maana Bwana ni mtu wa vita. Utapigana magurudumu ya adui zake yakaende kwa uzito, mipango yao ikaende kwa uzito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana msikilizaji wangu huyu akawe salama. Wewe Mungu wetu ni moto ulao, teketeza kila namna ya madui wanaojiinua juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamficha kwa damu yako Bwana, jina lako litukuzwe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, Bwana amenipa upako wiki hii kuomba kwa ajili ya watu wanaopitia vita. Ikiwa iko vita unayoipitia, unaweza kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Unaweza kuwasiliana nami na tukaomba pamoja na wewe endapo iko vita yoyote unayo upambana nayo. Lakini ikiwa umeamini kwamba vita hii ni vita ya Bwana, pia waweza kutoa sadaka yako kwa namba hizo nilizozitaja. Toa sadaka yako na Bwana wa mbingu na nchi atapigana vita pamoja na wewe na kukusaidia, maana yeye Mungu ni mpiganaji wetu aliye hodari. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akuinue. Ni mimi mtumishi Katana nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, na ubarikiwe. Amen.